Taala, ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, ametutaka tumuabudie yeye kwa sababu ya kustahiki kwake kuabudiwa. Yeye ndiyo aliyetuumba na akatuumbia ulimwengu huu uwe ni dhalili kwa ajili yetu, tukawa tunanufaika nao asubuhi na jioni na katika maisha yetu yote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakika mimi sikuumba majini na watu ila wapate kuniabudia mimi, kwa sababu yeye ndio aliyeumba na yeye ndio anayejua yaliyokuwa mazuri na mabaya katika maisha huyu binadamu hapa duniani na kesho akhira. Na katika mapenzi makubwa kabisa ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuonesha huyu mwanadamu ni kumtumia mitume na manabii ambao wamekuja kumtambulisha huyu mwanadamu ni nani Mola wake, ni nani anastahili kuabudiwa kwa haki, ni nani ambaye anastahili kushukuriwa kwa haki, ni nani marejeo yake huyu mwanadamu, au kwa nani yatakuwa marejeo yake na mafikio yake huyu mwanadamu. Akawaamrisha mitume hawa wamfundishe, wamuelimishe mwanadamu njia ya haki ipo wapi na njia potofu iko wapi, na kama huyu mwanadamu atafata yale ambayo Mwenyezi Mungu amemtakia, basi atapata pepo ambayo ardhuha ka ardhi samawati wal ardh, pepo ambayo upana wake kama mbingu saba na ardhi. Na kama huyu mwanadamu atakataa fitra, atayakataa yale ambayo yanakwenda sambamba na maumbile asili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba nayo, basi hatostahiki isipokuwa kwenda katika ghadhabu na adhabu za Mwenyezi Mungu huko Jahannam. Liman shaa minkum an yataqaddam au yataakhar, atakayetaka miongoni mwenu ya ima atangulie katika kumkimbilia Mwenyezi Mungu au achelewe pamoja na watakaochelewa katika adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na bila shaka pamoja na yote haya, ndugu zangu Waislamu, sisi kama ni Waislamu, Mwenyezi Mungu akatuchagua kwa kupata dini iliyokuwa bora kabisa, mtume aliyekuwa bora kabisa, kitabu ongofu ambacho ni kitabu bingwa wa vitabu vyote ambavyo alivyoviteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya Qur'ani. Katika kitabu hichi ambacho kitabu la yatihi al-batil min bayni yadihi wala min khalfihi, kitabu ambacho hakipatwi na batili yoyote ile mbele yake wala nyuma yake, kimeteremshwa na mjuzi wa wajuzi Jalla Jalalu, ambaye ametaka huyu mwanadamu aishi maisha mema hapa duniani na ajiepushe kwa matendo yake mema adhabu ambayo inamsubiri kila aliyekufuru neema, kila aliyekufuru akamkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, akakufuru neema ya Uislamu, akaikanusha na akaikataa neema ya Uislamu. Basi hao ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu amewaandalia adhabu kali iumizayo. Na kama wanavyosema maulama, haijaumbwa pepo isipokuwa kwa sababu izistareheshe zile nyoyo ambazo zilitabika, zilisumbuka katika taa duniani, zipate starehe za milele. Na haukuumbwa moto wa Jahannam ili upate kuziyayusha zile nyoyo ngumu ambazo zilikataa kulainika na kunyenyekea katika taa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu atahukumu siku hiyo, ndugu zangu Waislamu, na patanadiwa, patatangazwa baada ya kutolewa hukumu ya ahla an-nar khuludun fala maut, enyi watu wa peponi, Allahumma ij'alni wa iyyakum min ahli, sema amin, sema amin, amin ya rabbal alamin. Enyi watu wa peponi, kaeni huko muishi milele, hakuna kifo. Wa ya ahla an-nar khuludun fala maut, na enyi watu motoni, kaeni huko milele, kweni hakuna kufa huko katika moto wa Jahannam, la yamutu fiha wala yahya. Kwa hivyo wataingia motoni ndugu zangu Waislamu. Lakini pia leo Katika kikao chetu hichi nimetaka kugusia yale mambo ambayo watakayoyatamani watu wa motoni baada ya wao kuhukumiwa na kuingizwa katika adhabu zile kali kabisa. Watakuwa wanatamani nini, ndugu zangu Waislamu? Watakuwa bila shaka wanatamani laiti warudishwe duniani wapate kutenda mema, laiti warudishwe duniani wapate kusali, laiti warudishwe duniani waache utapeli, laiti warudishwe duniani waache unafiki, laiti warudishwe duniani wapate kuacha uchawi, laiti warudishwe duniani waache kula mali za haramu, kula riba na kulisha riba, laiti warudishwe duniani waanze kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia Qur'ani, ndugu zangu Waislamu, itatuongoza vizuri zaidi katika yale matamanio na mataraji ambayo watayatamani wasiyoweza kuyafikia milele hawa watu wa motoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, anahadithia katika kitabu chake ya kwamba baada ya watu wako kuadhibiwa adhabu za muda mrefu sana, wataanza kumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baadhi ya mambo ambayo wanaona kwamba wao huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaitikia. La kwanza kabisa, tamanio lao la kwanza kabisa, Allah mtukufu, ndugu zangu Waislamu, amehadithia na akasema katika kitabu chake tukufu kabisa, wataomba watu wa motoni na kusema, Rabbana akhrijna minha, ewe Allah tutoe humu, tutoe katika moto wa Jahannam, fa in udna fa inna dhalimun, na ni katika madhalim, niye naishi katika dhulma, katika ushirikina, katika uchawi, kabla haijafika siku ukawa tayari umetumbukizwa, umevurumushwa katika moto wa Jahannam. Tengeneza mambo yako hapa duniani kabla hujaanza kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Allah, Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna dhalimun, ewe Allah tutoe humu, tutoe katika moto wa Jahannam, na kama tutarudi basi tutakuwa katika madhalim au miongoni mwa madhalim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hata kama tutawarudisha duniani, hata kama tutawarejesha baada ya kuona adhabu zote za motoni, basi watarudia katika yale yale mambo ambao walikuwa wakiyafanya hapa duniani. Wa innahum lakadhibun, na ni waongo. Baada ya kushuhudia adhabu za zamaharir, adhabu za mbaya kali kabisa za moto wa Jahannam, lakini bado wakirudishwa duniani watakuja kurudia utapeli wao, uchawi wao, kwa sababu Mwenyezi Mungu anawajua vizuri, basi atawaacha wadumu katika moto wa Jahannam tena milele. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna dhalimun, ya Allah tutoe humu, tamanio lao la kwanza kabisa, tutoe humu ewe Allah, na kama turudi tena katika moto wa Jahannam basi tutakuwa katika madhalim. Je, wapendwa wafuatiliaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaitikia, atawapa fursa nyingine, atawapa muhula nyingine? Kalla wa hasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawajibu na kuwaambia hivi, qala khsa'u fiha wala tukallimun, tokomeeni humo ndani, bakieni milele humo, milele humo ndani, wala msinisemeshe, wala msifungue vinywa vyenu kunisemesha au kujitetea. Walikuwa wanawajieni mitume, waliwaijieni wajumbe, vilikuijieni vitabu vyetu, walikuijieni wahadhiri ambao wanaokuonyeni kule duniani, lakini mkawapuuza, mkawacheka, mkacheka ndevu zao, mkacheka niqabu zao, mkacheka hijabu zao. Sasa leo ikhsau fiha wala tukallimun, tokomeeni, kaeni humo milele, wala msinisemeshe. Wataendelea kutamani, ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji. Watatamani nini baada ya kwa Mwenyezi Mungu ameambia tokomeni humo na kaeni milele? Wataanza kumwomba Malik, na huyu Malik ni mlinzi mkuu wa moto wa Jahannam, mlinzi mkuu, malaika ambaye anahusika Na ni mlinzi mkubwa, yani raisi, mfalme, bingwa wa walinzi wa moto wa Jahannam. Watamwendea huyo na kumwambia, wanadu ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, ewe Malik, ewe mlinzi mkuu wa moto wa Jahannam, si atufishe tu Mola wako, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufishe, ziishe hizi habari. Katika tafsiri, ndugu zangu Waislamu, wanasema Malik ambaye hajaumbwa ili atabasamu, hajaumbwa ili acheke, atabaki kimya kwa muda wa miaka 1000 bila kuwajibu swala lao hii, kwa sababu ni watu wa milele. 1000 si kitu. Baada ya miaka 1000 atakuja kuwajibu na kuambia innakum makithun, mtaendelea kukaa humu, hakuna kutoka tena milele. Ametoka kwa Mwenyezi Mungu, ikhsau fiha wala tukallimun, kaeni humu ndani hamna kunisemesha. Wamemkimbilia Malik, labda kuna takhfifu, kuna labda kuna pa kupenya, lakini jibu linakuja ni lile lile, innakum makithun, mtabaki humo mkae tena milele. Watatafuta ndugu za Uislamu njia za kupenya tu, ujanja wa binadamu, tutafanye nini jamani, tufanye nini? Watakuwa na matarajio yao ya tatu. Sasa ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, ama al-umniya thalitha, hata kama yani tamanio hili ni la ajabu na huenda hata likasisimua mwili wako, likasimamisha nywele za mwili, sio la kawaida hii ndugu zangu Waislamu. Sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini, namsalie Mtume anasema Subhanahu wa Ta'ala, waqala alladhina fi an-nari li khazanati jahannam, wametoka kwa bingwa wa malaika au mlinzi mkuu wa moto wa Jahannam, wakaona kwamba hakuwafaa lolote. Sasa wanafata walinzi wadogo wadogo na kuuliza kwa akili tu, ikiwa mlinzi mkuu Mwenyezi Mungu kwanza kawaambia tokomeni, mlinzi mkuu kawaambia ihsau, kaeni humo ndani mkae milele. Mlinzi mkuu kawaambia nini? Innakum makithun, mtakaa humo milele. Je, malaika wadogo wadogo watawafaa kitu ndugu zangu wapendwa watazamaji? Hapana. Waqala alladhina fi nnari likhazanati jahannam, na watasema watu wa motoni kuwaambia malaika au walinzi wa moto wa Jahannam, ud'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al'adhab, muombeni Mola wenu atukhafifishie, atupunguzie japo siku moja, siku moja tu, siku moja tu tukae bila adhabu. Atukhafifishie, atupe takhfifu siku moja tu tusiadhibiwe, tuwe katika mapumziko. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, malaika hawa watawaelekea kwa jibu. Ni jibu lipi hilo? Ni jibu lipi hilo? Jibu linatisha ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji. Watasema hivi, awalam taku ta'tikum rusulukum bilbayinat, je, nyie hamkuijiwa na mitume wenu kwa aya zilizokuwa wazi, bayana, dhahir shair? Hamkuijiwa mkasikiliza mawaidha, mkasikiliza Qur'ani? Allah kajaalia hata mitandao siku fulani hivi mkakaa na mtoto wenu Rashid Shukeri akikukumbusheni yale ambayo yanamsubiri kila muasi. Hamkuletewa mitume, hamkuletewa wajumbe, hamkuletewa wakumbushaji tena wakiwabainishieni yale ambayo yapo katika Qur'ani dhahir shar, wakiwatafsirieni, wakikuonyeni. Awalam taku ta'tikum rusulukum bilbayinat, jibu lao litakuwa lipi? Jibu lao litakuwa lipi? Qalu bala, naam, walituijia, tulisikia. Qala Allahu, hatukatai, tulisikia. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, tulisikia kauli ulama, fatwa zilitufikia kirahisi kabisa katika mitandao kwamba utapeli ni haramu, uchawi ni haramu, dhambi la riba ni hili, dhambi la kusengenya ni hili, kila kitu tulikuwa nacho mkononi ya Allah. Qalu bala, wakasema naam, ndiyo Rabbi, mawaidha yalitufikia, Qur'ani tulisikia, kila kitu leo wanakubali. Lakini leo katika maisha ya dunia haya unaambia utapeli haramu bwana, toka hapa wewe na ndevu zako. Unawaambia ewe fulani kadha wa kadha wa kadha, unatenda mambo ambayo yatakupeleka, yatakuangamiza. Bwana bado tunaishi, bado tupo, tatubu nikifika miaka 60. Mimi bado kijana bwana. Anajitapa na nguvu zake, utafikiri hawapo wanaokufa katika umri wake au wadogo kuliko yeye. Qalu bala, wanasema naam, mawaidha yalifika, mitume tuliwajua, Ibrahimu, Musa, Isa, Yusuf, wote tuliwajua. Basi malaika, ndugu zangu Waislamu, baada wao kuomba malaika walinzi wa moto wa Jahannam na kukiri kwamba aya na mawaidha yaliyofika, malaika sasa watawajibu na kuambia hivi: qalu fad'u, ombeni, wama du'au lkafirina illa fi dalal. Ombeni, mtaomba humu dua. Duniani mlikuwa mnaambia ombeni, mkafanya kibri, mkaona nguvu zenu ndio zitaokoa. Uzuri wa ulimi, uzuri wa kuzungumza ndio utakuokoa, mkategemea mabavu yenu, maguvu yenu. Sasa leo mpo katikati ya moto wa Jahannam, malaika kwa stihizai kabisa, ombeni sasa. Mliambiwa ombeni kule duniani, ombeni sasa. Lakini wama duau lkafirina illa fi dalal, dua ya makafiri waliomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kule duniani baada ya kuwafikiwa na mawaidha, dua zao hazijibiwi, zipo katika upotofu tu za kupotea, vumbi lenye kupeperuka, wala halihesabi wala hazisikilizwi aslan. Ina maana dua zenu hazisikilizwi wala hazijibiwi. Lakini baada ya hapo, wapendwa wafuatiliaji, na kupendeni kwa ajili ya Allah, na haya ni Qur'ani. Hii ni Qur'ani ndugu zangu Waislamu, lazima tuisikilize, lazima tuizingatie, lazima tuifate, lazima tukatazike kwa makatazo yake. Wataanza kuomba ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, tarajio au tamanio la mwisho, lakini utaona kama vile kama ni lepesi kabisa. Wataanza kuomba. Kwanza kumbuka, wamemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khsa'u fiha wala tukallimu. Wakamwendea bingwa au raisi Malik, raisi wa walinzi wa moto wa Jahannam, akamwambia innakum makithun. Wakaendea malaika wakawaambia kadha wa kadha wa kadha, je, hamkuijua na mitume? Wakasema naam. Ombeni sasa, na dua zenu hazisikilizwi kabisa wala hazijibiwi. Sasa wawaende kina nani? Wanaoendea sasa kuomba kwa watu wa peponi. Sasa Allahumma ja'alna min ahli aljanna, sema amin. Huenda ukawa huu ni wakati wa kujibiwa dua, mpendwa msikilizaji, mpendwa mfuatiliaji, sema amin, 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 amin ya rabbal alamin. Na sisi tupo katika kikao hichi cha kheri, tukielimishana, tukikumbushana, huenda ikawa ni wakati Allah mtukufu anatuona kwa jicho la rahma, anatuona kwa rehema zake jalla jalaluhu, na akaziitikia dua zetu. Kabla hujafika ukaingia katika moto wa Jahannam, kaambiwa fad'u wama du'au lkafirina illa fi dalal. Kabla hujafika huko watawaomba, wakiwaomba watu wa peponi, wanada ashabu nnari ashabu ljanna, watawaita, watawaomba watu wa motoni watu wa peponi, an afidhu alaina min alma, adhabu imeshakuwa refu, muda mrefu, adhabu kali, adhabu chungu, adhabu adhimu. Sasa tuna kiu, tunaombeni tumiminieni, tumiminieni kidogo ya maji tupate kunywa maji tustarehe, kwani hatuna hata siku moja ya mapumziko, bal hatuna hata sekunde moja ya mapumziko sisi. Tunakuombeni maji.
Tunakuombeni maji tunywe, maji tu. Wanatamani yani angalau chubu moja ya maji. Au mimma razaqakumullah, ikishindikana maji basi tupeni chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzukuni huko peponi. Tupeni chochote kile, chakula, maji, blanketi, chochote kile, chochote wanataka. Muhimu apate kidogo, kitu kidogo ambacho katika vitu vya peponi. Lakini pia jibu la watu wa peponi, ndugu zangu Waislamu, linachosha. Wanajibu na kuambia qalu inna Allaha harramahuma ala alkafirin, hakika ya Mwenyezi Mungu ameharamisha maji. Haramahuma viwili, ameviharamisha viwili hivyo mlivyoviomba. Haramahuma, ameviharamisha viwili hivi, maji na chochote katika riziki za starehe za milele ambazo tunazo huko dunia, huko peponi, ameziharamisha kwa wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu. Umekuijia Uislamu kwa upuuza, umekuijia umezaliwa katika Uislamu lakini ukafanana na Joni na Margarita, ukawa Uislamu wako ni jina tu, unaitwa Muhammad, unaitwa Aisha, lakini hauna katika Uislamu wako isipokuwa jina tu. Sasa unaomba tupe maji, nataka chochote katika mtoruzukiwa. Allah mtukufu ameviharamisha viwili hivi kwa waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia walikuwa duniani, hili ndio la kuzingatiwa hapa na la kumalizia. Huko duniani huko sifa zao zilikuwa ni zipi? Hili lazima tulizingatie, na ili tuweze kuzisafisha nafsi zetu na kuziweka pahala pazuri ambapo patatukataza sisi kuingia huko. Allah mtukufu anatupa picha kamili kabisa kabla hujafikia huko. Falimadha madha kanu yafalun, walikuwa wanafanya nini hawa kule duniani mpaka wastahiki kujibiwa vile na Mwenyezi Mungu, wajibiwe vile na bingu wa malaika wa motoni, wajibiwe vile na malaika, na wajibiwe hivyo vile na watu wa peponi. Walikuwa wanafanya nini? Allah mtukufu anasema hivi, alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba, wale ambao walichukulia dini yao kama ni mtindo tu, anasali kama hasali vile, anaona siku akiwa na hamu ya kusali ndo aonekane Ijumaa, akiwa na hamu ya kufunga ndo afunge mwezi wa Ramadhani bila kusali. Basi tu Uislamu wake ni basi basi tu kama vile yani Uislamu wenyewe ni wa sufuria zima la ukali, akachagua ukoko tu, alqushur, ukoko tu wa juu. Hana katika Uislamu isipokuwa jina tu. Alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iba, wale ambao walifanya dini yao ni pumbao na mchezo, hadi ikafika wao kuwacheka mashekhe, kuwacheka mashekha wa kike na niqab zao na hijabu zao, wakaona kwamba wao wamepitwa na wakati. Mimi brandi bwana, brandi, unaona brandi hapa, brandi brandi, wewe nani wewe na niqabu yako na ndevu zako, toka hapa. Na wakawatukana na wakawakejeli na wakaifanya dini ni pumbao na mchezo. Pumbao zao zimewapeleka wapi? Michezo yao ni starehe za dunia tu. Tena akasema subhanahu wa ta'ala, wagharrathum alhayatu dunya, na maisha ya dunia brandi, bongo flavor, bongo flavor zikawadanganya na starehe zake, pumbao na michezo ya dunia na dunia yenyewe na maisha ya dunia yakawadanganya, yakawaghuri. Sasa leo Allah mtukufu anawajibu na kusema hivi, falyaum, leo sasa, leo hii nao wapo tayari katika moto wa Jahannam, nafunga kazi. Falyauma nansahum kama nasu liqaa yaumihim hadha, basi leo tunawasahau wakae motoni milele kama walivyosahau mafikio na mkutano wa kukutana na Mola wao katika siku hii ya leo. Kama nasu liqaa yaumihim hadha, kama vile walivyosahau, walivyojisahaulisha mkutano wa kukutana katika siku yao hii. Allah anasema siku yao, ina maana ni siku ya mafikio, siku ya kufika katika makazi yao ya ukweli ambao wanastahili. Falyawm nansahum kama nasu liqaa yawmihim hadha wama kanu biayatina yajhadun, na kwa vile walivyokuwa wakizikanusha, wakizikataa aya na ishara za uwezo, ishara za muumba, ishara za na miujiza ambayo kuja nayo mitume wake. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, sitaki kurefusha kikao chetu, ila alqalil yadul, maneno machache yanaongoza njia. Katika kikao chetu hichi mmesikia vizuri kabisa kwamba matamanio ambayo watayotamani watu wa motoni, la kwanza kabisa Mwenyezi Mungu awatoe na atawajibu khsau fiha wala tukallimun, kaeni humo milele, hakuna kunisemesha. Watamkimbilia bingwa malaika Malik awaombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atawajibu anasema baada ya miaka 1000 kwamba innakum makithuna, mtakaa humu milele, kaeni, endeleeni kuwa humu. Wataenda ndugu zangu Waislamu kwa malaika wa motoni, vile vile watawaambia, je, hamkufikiwa na mawaidha nyie? Je, hamkufikiwa na aya nyie? Wataomba maji, wataomba riziki za peponi, lakini watajibiwa vile vile zote hizo zimeharamishwa kwa waliokuwa wakimuasi Mwenyezi Mungu, ambao walikuwa wakimkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, kabla haujafika huko, wewe bado upo nje, una fursa ya kushikamana na ndugu zako mkono kwa mkono hadi peponi. Una fursa kutubia, una fursa ya kurudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Una fursa adhimu kabisa, madhali bado unaniona, unanisikiliza na unanielewa na kunifahamu. Haya ninayokuambia kama ni onyo na tahadhari kubwa imekufikia leo, una fursa bado ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fursa yenyewe anakuachia mwenye, amekufungulia Mwenyezi Mungu mlango mpaka ifike siku uingie katika Instagram na umsikilize ndugu yako mpendwa anayekupenda Rashid Shukeri akikuhadharisha na adhabu ambazo zinawasubiri waasi, zinawasubiri watakaomkufuru Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa hivyo badilika, chukua hatua ya kubadilisha maadili. Ukiwa mwema, ongeza wema wako. Ukiwa kati kwa kati, jitahidi ufikie watu wema. Ukiwa chini, kwa nini uwe chini? Lazima tujitolee muhanga, ndugu zangu wapendwa wafuatiliaji, tufikie. Kwa nini kuna fulani unasema fulani mashallah mcha Mungu, kwani wewe usio mcha Mungu? Kwa nini usio wewe? Kwa nini ubaki kila siku nasifu watu? Kwa nini usifikiwe daraja almuttaqin? Hakuna mtu ambaye ndugu zangu Waislamu ana kitu fulani ambacho kinamuhusu yeye kinamfanya awe mcha Mungu isipokuwa jitihada ambazo anazileta katika ibada. Na yoyote yule ambaye atakayetoa jitihada kuliko huyo unayemwita mcha Mungu, utakuwa wewe ni mcha Mungu kuliko yeye, hata kama ucha Mungu sio mali, ucha Mungu sio rangi ya ngozi, ucha Mungu sio kabila, ucha Mungu waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum, tumekujaalieni mataifa na makabila ili mpate kujuana tu, hakika mbora wenu ni yule ambaye atakuwa mcha Mungu. Mcha Mungu siku ya Kiyama anaweza kuwa ni Mwafrika, anaweza kuwa ni Mwarabu, anaweza kuwa ni Mchina, anaweza kuwa ni Mjapani, anaweza kuwa ni Mwamerika, anaweza kuwa ni Mbrazili, anaweza kuwa ni Mspaini, anaweza kuwa ni Mtanzania, anaweza kuwa ni Mwoma, anaweza kuwa yoyote yule. Mwenyezi Mungu anapambanua baina hawa na hawa kwa ucha Mungu wao. Haangalii taifa, haangalii kabila, haangalii rangi ya mtu. Bilal ibn Rabah Habashi, Mtume anasema nasikia sauti yako peponi. Tabbat yada abi lahabin, Aba Lahabi mweupe wa ngozi uliopiga nyekundu, lakini anakwenda motoni. Sio rangi wala sio kabila. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, na kuombeni na nakupeni aya ya kumalizia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufungulia mlango na fursa adhima leo, sio kesho. Allah mtukufu anasema illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima, isipokuwa wale ambao watakaotubia yatakapokuwa madhambi yako Yatavyokuwa madhambi yako kabla ya kikao hichi au katika kabla ya kusikiliza haya, illa man taba wa amana, isipokuwa atakayetubia na akamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amila amalan saliha, na akatenda matendo yaliyo mema, faulaika, hao basi nimetubia, naam, nimetubia ya Allah, nimekuamini ya Allah, na nimeanza kutenda au nimeweka nia ya nguvu ya kuanza kutenda matendo mema pahala pa matendo machafu au mabaya. Faulaika, hawa watastahiki zawadi. Waman asdaq min Allahi qila, nani anayesema kweli zaidi ya Allah? Faulaika, hao basi, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawabadilishia madhambi yao kuwa hasanat, ziwe thawabu. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha, anatoa zawadi za msamaha kwa wingi. Ghaffar, mwingi wa kusamehe, Ghafur, msamehevu, Ghafir. Kwa hivyo yote ni majina ya Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu. Rahima, na mwenye rahma kwetu sisi, na katika rehma zake ukae unasikiliza ili uwaidhike, ili uzinduke, ili ubadilike, ili uongoke katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu Waislamu, sintorefusha zaidi ya hivi, isipokuwa namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe mimi na wewe kuanzia leo tupate kutubia toba nasuha kweni. Kama mnavyoona ulimwengu sasa hivi mauti namna gani inanyakua watu, kama vile unavyochukua wewe punje punje katika mfuko au mkononi hivi, kama punje vile zinavyochukuliwa mkono. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe tuwe sisi ambao tunakunasihini ni wa kwanza wa kuwaidhika na haya ambaye tunasema. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillah alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin. Mkono kwa mkono hadi peponi.